Karibu sana mume wangu, pole na kazi. Lakini leo mbona umechelewa kuondoka?
Da, kiufupi siko sawa mke wangu. Naomba uniache kidogo nikarare, maana siko sawa, nimechoka.
Lakini mume wangu, leo haturi. Maana kumbuka, kama unavyojua asubuhi haukuniachia hela ya matumizi. Na mpaka sasa usiku sijala kitu chochote mume wangu. Kwani tunalala njaa jamani?
Da, yani mke wangu, huwezi amini. Nimezunguka Gongo la Mboto nzima nikaimaliza, mpaka Ilala sokoni, kazi huko hamna, jua linawaka, wenye kazi wamezikumbatia. Da, yani ni majanga mke wangu. Nisamehe, kusema ukweli nimepambana kadri ya uwezo wangu, ila nimeshindwa. Basi kesho nivumilie mke wangu.
Basi twende tukalale mume wangu. Huenda kesho Mungu akaleta baraka zake. We mwanaume, sasa mbona unafanya hivyo? Unanigaragaza, si ufanye kiustaarabu? Yaani unafanya kama vile umenilisha. He, yaani wanaume maskini sijui mkoje. Masaa 5 huko juu ya mwanamke. Yaani ni bora hata ungekuwa umenilisha. Yaani hizi nguvu unazozitumia hapa kitandani, ungekuwa unazitumia huko mtaani jana tusingelala njaa.
Lakini mke wangu, hata kama maisha ni magumu, lazima nikupatie chochote kitu ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwani nikunyime vyote mke wangu?
He, kwani ndo unigaragaze usiku kucha? Si ufanye kiustaarabu? He, kwanza nimeyachoka ya maisha ya kulala njaa. Nimeanza kupata vidonda vya tumbo na haitoshi mjusi ukaanza kushambulia ukuta wa utumbo. He, nisije nikafa bure, nipe talaka yangu.
Mke wangu, tumefikia huko. Lakini mke wangu, kumbuka, hata kama unataka kuondoka, nguvu za kiume zimekuwa adimu. Eti wadau, kwani siku hizi nguvu za kiume si zimekuwa adimu? Hebu niandikie hapo kwenye comment. Ni bora uishi na tajiri asiyekuwa na nguvu za kiume au ni heri ukaishi na mwanaume masikini mwenye nguvu za kiume?
We utajua mwenyewe. Kama ni ushauri utapewa baadaye mimi nikiwa sipo. Nipe talaka yangu niondoke.
Lakini ungesubiri kwanza watupe ushauri mke wangu.
Ushauri wa nyokwe?